Kuna aina za mishono ni toleo la muda mrefu sana, ni toleo la zamani sana. Lakini hadi leo hii ambao mimi na wewe tunazungumza hapa ni toleo ambalo halipotezi ubora wake na mpaka leo hii bado linaendelea kuishi. Ni nguo ambazo walikuwa wanavaa mabibi zetu, walikuwa wanavaa mama zetu, japokuwa tu wao walikuwa wanavaa kwa kutumia kitenge. Baadaye kitambaa kuja ndio wao wakaanza kuvaa kitambaa, na sio aina nyingine ya gauni bali ni gauni la mwamvuli. Ni toleo la muda mrefu sana, lakini tunaliona katika mashughuli mbalimbali. Tunaona mpaka watoto wanavalishwa aina hizi za magauni haya ya kitenge zikiwa na styling tofauti, mpaka wakubwa wanavaa aina hizi za magauni ya kitenge. Hii tuchukulie mfano kwamba wewe una kitanda chako ni cha zamani, unataka kukifanya kitanda chako kiwe cha sasa hivi, yani kiwe kipya. Unampelekea fundi, unamwambia fundi, bwana, mimi nataka kitanda changu kiwe cha kisasa. Anachokifanya, anabomoa mbao, anatia ongezeko la vitu vyake kama hiyo sijui sufi, kitambaa, ili kiweze kuonekana kipya. Ni vile vile katika mishono. Mishono ya zamani inaletwa. Na siku ya leo hapa nataka nikueleze aina mbalimbali za styling mpya kabisa za mishono ambayo ni ya mwamvuli. Ni toleo la zamani lakini sasa hivi limekuwa on trending. Unataka kujua ni mishono aina gani au styling gani? Basi stay with me hapa kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Karibu sana mpendo wangu katika kipindi chetu cha TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana, kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mishono mizuri, kutoa elimu kuhusiana na swala zima la ushonaji kwa wale ambao wanataka kujifunza kushona. Tunafundisha pia, yote haya tunafanya ndani ya TZ Fashion. Sasa kama nilivyokuambia, siku ya leo nitakuonyesha designing mbalimbali ambazo wabunifu wameweza kutoa gauni hili la mwamvuli na kuja katika styling mpya kabisa. Styling ya kwanza ni mwamvuli wa kutoboa. Je, ulishawahi kujua mwamvuli wa kutoboa ni mwamvuli wa aina gani? Siku ya leo hapa tutaweza kujua aina hii ya mwamvuli wa kutoboa. Lakini pia kuna styling nyingine kama mwamvuli wa kuunga. Tutaelezea mambo mengi sana kwenye swala zima la mwamvuli wa kuunga unakuwaje. Tutaelezea hapa. Lakini pia kuna aina nyingine ya mwamvuli wa ngazi ngazi. Tutaelezea hapa jinsi gani wanavyofanya, styling gani wanaweka ili mshono huu uweze kukaa vizuri. Lakini pia kuna ule ambao wanavuta marinda. Zote still bado hizo ni kuendelea kudumisha mwamvuli kuwa mkubwa. Kwa hiyo hapa siku ya leo kutakuwa kuna mambo mengi sana, kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo baki na mimi hapa kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza ukaniita Madam T. Najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesigning mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mishono, mitindo gani ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza sana na ukatoka sehemu gani ambayo mwenyewe unajisikia kutoka. Lakini pia kuna ile mishono ambayo tunatakiwa kuivaa katika mikutano, kukutana na viongozi, mikutano ya heshima, mikutano ya familia, yote tunaweka ndani ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba basi bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri inayotoka kila siku. Tunaweka hapa mitindo mipya, kutoa elimu, vyote utaweza kuvipata katika chaneli yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama nilivyozungumza hapo mara ya kwanza, nilizungumza kwamba siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la aina tatu za styling ambazo zilikuwa ni za zamani lakini sasa hivi zimekuja. Na tukianzia na styling ya kwanza ambayo ni styling ya mwamvuli wa kutoboa. Mwamvuli huu ni mwamvuli ambao naweza nikasema kwamba ni mwamvuli ambao hauungwi. Unajua kuna ile gauni la mwamvuli, kwa sababu ukataji wa mwamvuli tunaujua. Unakunja vile ambavyo unapokunja, kipande kinakuwa ni cha juu na kipande cha chini. Kipande cha chini mara nyingi unakuta kipande kile watu wengi wanaunga. Ukitumia ya kitenge unatumia piece mbili, lakini utakuja kuunga mwamvuli wako. Lakini mwamvuli huu wa kutoboa ni mwamvuli ambao hauungwi kabisa. Kwa hiyo unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba mwamvuli hauungwi. Kwa kitenge unaweza kutumia pisi tatu zote ukazimaliza.
Kwa gauni la mtoto, lakini kwa gauni la mkubwa, lakini piece mbili unaweza ukatumia kwa gauni la mtoto. Na unaweza tu ukaweka fashion tofauti tofauti kama vile kunyanyua mikono ikawa juu, ukavuta marinda mikono ikawa juu, ama unaweza tu ukaweka mikono yako ya kawaida. Tukiendelea katika nguo yetu ya pili au mtindo wetu wa pili, styling yetu ya pili ni styling ya mwamvuli wa kuunga. Huu sasa ni ule mwamvuli ambao unakuwa unaungwa. Wengine unamkuta mtu anakwambia mimi nataka tu marinda ya kawaida huku chini. Kwa hiyo inakuwa ni mwamvuli alafu huku chini anaweza akazungushiwa marinda vile ambavyo anataka, au marinda ya kupanga, marinda ya kufanyaje, marinda ya kupanga au marinda ya kuvuta, ni vile ambavyo mteja atakavyokuwa anataka. Kwa hiyo atakuwa kuna styling nyingine anakuambia mimi nataka kitenge, lakini huku chini unipitishie hiyo kuunga kwake kuwe kwa marinda au kuunga kwake kuwe kwa kitambaa, ni vile ambavyo mtu atakavyokuwa anapenda. Lakini inapendeza sana ukiweza kuunga kwa kutumia kitambaa tofauti na kile umetumia. Kama umetumia kitambaa basi tumia kitenge, kama umetumia kitenge basi tumia kitambaa. Lakini vile vile pia nilikuja kuzungumza kwamba kuna ile miamvuli ya ngazi ngazi. Miamvuli ya ngazi ngazi sasa hapa ndo inakuwa ni miamvuli ile inakuwa ni ngazi tatu mpaka ngazi mbili. Wengine wanaweka ngazi mbili, wengine wanaweka ngazi tatu. Na ni mwamvuli ambao unatoka kuanzia juu mpaka chini. Unakuta labda let's say mtu ameweza kuvaa gauni la plaining, lakini ameweza kuzungushia kule kwenye upapi chini kabisa huku ameweza kuweka ile upapi wa kitenge. Ile ni kuleta ubunifu. Mikononi huku unakuta mtu ameweka fashion nyingine tofauti. Mwingine anataka tu gauni lake liwe la mwamvuli, lakini mwamvuli kutoka juu kwenye bega mpaka chini. Lakini aina hizi za magauni haya watu wengi wanavaga ni tunaona ni wajawazito ndio wanavaa, japokuwa tu hata kama sio mjamzito anaweza kuvaa aina hii ya gauni. Unaweza tu ukaweka shingo yako ya V, shingo ya kugeuka, shingo ya V ya kubebana, ni vile ambavyo inakuwa ni zile ile V inakuwa imebebana. Na styling hiyo ni styling moja nzuri na inapendeza sana. Lakini pia unaweza ukaweka shingo yako ikawa ni ya kopa, unaweza ukaweka shingo ya chenza, unaweza ukaweka shingo ile kama ya shati, yani shati zile ambazo zinakuwa kama zenye vifungo. Kwa hiyo vyote hivyo unaweza kuweka ndani ya TZ Fashion. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Natumaini siku ya leo somo hili la leo utakuwa umelielewa zaidi. Tunapatikana kwenye namba 0767 34 37 35. Unaweza ukatuandikia comment, unaweza ukatupigia simu na sisi tukakupa huduma ile ambayo utakayokuwa unaitaka. Lakini kwa somo la leo naomba niandikie comment hapo uniambie kwamba umeweza kujifunza kitu gani. Lakini pia kwa mengi mazuri zaidi usiache kufuatilia channel ya TZ Fashion, maana tunachokifanya ni kutoa elimu, kutoa